Anafanya sanaa, sanaa ambayo ukiitazama hubaki kichwani mwako. Anatumia vibonzo kufanya hadithi zinazosimulia wasichana majasiri sana. Ni nani huyu kwa siku ya leo? Mimi ni Hadija Halifa, ambatana nami.
In the last 20 years, East African women have taken up leadership roles in different areas. The ratio is still not balanced, but we have made a huge step.
Kwa jina naitwa Gwantwa Lucas. Mimi hapa ni mtengenezaji wa filamu za katuni na pia ni mwandishi wa filamu.
I aspire to see more women embrace opportunities.
Niliingia katika tasnia ya utengenezaji wa katuni kwa sababu nilikuwa napenda sana kuandika. Katika upenzi wa kuandika nikapenda pia kuweza kutengeneza kitu nachokiandika. Kwa hiyo niliona kabisa tasnia hii ya kutengeneza katuni ndio itakaonifaa mimi kuweza kuonesha sanaa yangu kwa watu.
Imekunufaisha vipi mpaka wakati huu?
Utengenezaji wa filamu za katuni umeninufaisha kwa sababu nimeweza kuelezea story ambazo zilikuwa kichwani mwangu kwa jamii na pia kupata mtandao wa watu ambao wanapenda kitu hicho. Na mimi kujiona pia niko sehemu sahihi, niko ndani ya watu ambao wanaweza kutengeneza. Bado haijafika sehemu ya kuweza kusema kwamba ni sanaa ambayo inaweza ikakuingizia fedha au nini, lakini ule upenzi wa hii kitu inanifanya naona kama nimenufaika sana.
We live in a world where our mothers, sisters, friends, and our children are not safe. We are fighting a lot of good battles, but we are failing. Years.
Utengenezaji wa katuni ni sanaa ya muda mrefu na ni sanaa ngumu kidogo.
For the next, let us join forces to make sure no woman dies in the hands of her husband.
Ni sanaa ambayo inahitaji watu na inahitaji mtaji. Kwa hiyo tatizo letu kubwa ni kuweza kupata wawekezaji ambao watakuwa na nia ya kuwekeza kwa muda mrefu na kitu kuweza kutoa ili tuweze kupata kazi nzuri.
Katika kutanua mjadala huu hapo awali, niliamua kuzungumza na mkurugenzi wa taasisi ya usomaji na maendeleo SOMA. Ni kwa namna gani ameamua kuwashika mkono mabinti wenye kuleta vitu adhimu. Tumtazame.
Mimi kama mwanatapo la ukombozi wa wanawake kijinsia na ambaye ninalea vipaji vya ubunifu hasa katika nyanja za fasihi tangu watoto wa miaka 6 mpaka watu wazima, hakuna kinachonishangaza kwa sababu kila kazi na kila jukwaa na kila ambalo tunaliendesha hapa SOMA, viongozi wake ni wanawake, wazalishaji wa kazi nzuri bora zaidi, wawe watoto wawe vijana wawe watu wakubwa, ni wanawake. Na sina wasiwasi kabisa kuhusu ujasiri wao au uwezo wao, isipokuwa jamii pana haijatoa nafasi ya sauti zao kusikika.
Ukuaji wa uchumi tunaofurahia Afrika Mashariki unatokana na ushikamano.
Wasichana wapo, ingawa ni wachache, lakini wapo ambao wanafanya na wengine bado hawajajulikana, lakini wapo wachache. Na katika kuwashika mkono ni kuonesha kazi yangu kwa hadhara.
Kwa nini unawiwa kusimulia hadithi za msichana kutoka ulimwengu wa tatu?
Mimi naamini msichana ni mtu mwenye nguvu sana katika hii dunia, lakini mara nyingi msichana tunakuwa tunachukua hatua nyuma kwa kuogopa kusimama mbele. Kwa hiyo sababu kubwa ya mimi kusimulia hizi hadithi ni kuonesha nguvu ya msichana ambao bado ipo ndani yake.
Mtazamaji, tuwatazame baadhi ya wasichana ambao walishawahi kutazama aina hii ya sanaa. Je, wamewakilishwa vyema?
Kwanza, msichana wa Afrika kazongwa na mila, tamaduni na mambo mengi ambayo yanamshika shati kurudi nyuma. Lakini kupitia kazi zake naona kabisa msichana anaweza kufikia hatamu ya malengo yake. Alafu hapa nimekula na nimeingia kenge. Naiona kazi yake ni nzuri sana, na kwa kupitia yeye msichana anaweza kuelezewa hisia zake.
Naongea na watoto wa kike wasiogope, wawe wanapenda kujaribu vitu mbalimbali, kujifunza, lakini pia kusimamia ndoto zao.
Ndoto yangu kubwa ni kuona kwamba filamu zinatengenezwa kutokana na hii sanaa. Kuona filamu zenye maudhui ya Kitanzania zinatengenezwa na zinaonyeshwa duniani kote. Na pia kuona kwamba hii ni sanaa ambayo kila mzazi atatamani mwanaye aingie. Na pia kuona vyuo vinajengwa kwa ajili ya hii sanaa. Na pia watoto wanapata ndoto Kutokana na maudhui tunayotengeneza, yani watoto wanapata ndoto mpya, watoto sasa wa kike wanajiona kwamba na mimi naweza, kutokana na kazi ambazo sisi tunazitengeneza na kuwawezesha wao kuziona.
Kile unachokibuni na kukipeleka kwa hadhira kinaweza kuleta jamii iliyo na usawa bila ya dhuluma. Mimi ni Hadija Halifa. Kwa heri.